Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tukiendelea mbele na sira ama tarehe ya bwana mkubwa Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tulikoma mtumi baada ya kuwa amerudi zake Madina akitoka sehemu za Jirana, akawa ni mwenye kukaa ndani ya Madina. Shughuli gani zilizofuatia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizozifanya za kidawa? Kwa sababu mtume fikra yake kubwa, mawazo yake yalikuwa ni kalimatu la ilaha illa Allah kuenea katika ulimwengu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliporudi zake Madina, basi makabila tofauti tofauti kutoka nchi tofauti tofauti walikuwa wakijitokeza na kuingia ndani ya mji wa Madina, wakiingia ndani ya Uislamu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakukaa, akawa anatumiliza maswahaba katika sehemu tofauti tofauti. Leo sehemu ya kwanza ambayo kwamba tutaiangalia ni sehemu ya Yaman. Sahaba gani wa kwanza Mtume Muhammad alimtumiliza kuelekea sehemu za Yaman kwenda kufikisha da'wa, kwenda kufikisha kalimatu la ilaha illa Allah? Bu'uthu li Yaman fi sanati al-ashara, katika mwaka wa 10, arsala Rasulu sallallahu alayhi wasallama, Mtume rahma na amani zimshukie, alimtuma sahaba ambaye ni Ali bin Abi Talib kuelekea sehemu za Yaman kuwalingania, kuwaita wao katika Uislamu. Waqala lahu, na mtume kabla hajamwambia ondoka, anza safari Ali, mwanzo alimpa nasaha, mwanzo alimuhusia. Ndiyo waqala lahu, akamwambia yeye, sira hatta tanzil bisahatihim, enda pako fike katika makawanda yao ama katika majumba yao ama katika maskani zao. Ukishafika kwao, mtume akamwambia fad'uhum ila qawli la ilaha illa Allah, uwaangalie walinganie wao katika kauli ya la ilaha illa Allah. Mtume akamwambia Ali, fa in qalu na'am, watu wa Yaman lau watakubali kauli ya la ilaha illa Allah wakamwamini Mola subhanahu wa ta'ala, famurhum bisalah, la pili waamrishe wao kutekeleza ibada ya swala. Wala tabghi minhum ghairu dhalik, wala tabghi minhum ghaira dhalik, na wala usitake lingine kwa wao. Ukishawalingania katika kauli ya la ilaha illa Allah wakaikubali wakaiamini, Mtume akamwambia waamrishe wao katika kutekeleza ibada ya swala. Wakishakubali pia ibada ya swala, usizengei lingine, usitafute lingine. Haya maneno Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amweleza Ali kabla Ali hajaanza safari. Twajifundisha, mtoto ikiwa hujampeleka skuli, kabla hujamwondosha nyumbani, mpe nasaha, musie mwanangu kadhaa kadhaa kadhaa, kama Mtume alivyomusia Saidina Ali akimtumiliza kuelekea sehemu za Yaman. Mtume la mwisho akamwambia Sayyidina Ali karramallahu wajha, wala tuqatiluhum hatta yuqatiluka, na wala usipigane na wao mpaka wakupige vita. Yani wao wakikupiga vita na wewe pigana na wao, lakini usiwaanzishe na vita. Wewe nenda kwa kauli ya la ilaha illa Allah, uwalinganie mpaka wamkubali Mungu. Wakishamkubali Mungu, amrishe kutekeleza ibada ya swala. Basi Ali, baada ya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Ali akaanza safari ya kuelekea sehemu za Yaman. Falamma wasala Aliyun ilayhi, haya Ali sasa alipofika kwa wao, daahum ila lislami, aliwalingania wao kuingia katika dini ya Kiislamu. Alifata nasaha za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Alipofika akafanya kazi ya kuwalingania katika dini ya Kiislamu. Famtanau, Wakakataa watu, wakafanyaje? Wakakataa. Waramau almuslimina binabl, na akaanza wale sasa wenye kulinganiwa wakaanza kuwarushia Waislamu kwa zembe, wataka kuanza kupigana na wao. Fahamala alaihim almuslimuna hatta hazamuhum, pia Waislamu wakawashambulia wao, si wao ndio wameanzisha vita, basi na Waislamu pia wakaanza vita, wakapigana na wao mpaka Waislamu waliposhinda hivyo vita. Hiyo ndio ilikuwa safari ya Sayyidina Ali karamallahu wajha alipotumilizwa na Mtume Muhammad kuelekea sehemu za Yaman. Basi famana qitalahum thumma lahiqahum, vita vilikuwa viendelea, Ali akazuia vile vita, akakutana na wale mabwenyenye masiyad wa kabila wale, akakutana na wao. Wadaahum ila alislam, akawalingania mara ya pili katika Uislamu kwa maneno laini, kwa maneno matamu. Faajabu, na wakamjibu, maana wakakubali. Waqalu nahnu ala, sisi tuko juu la lile ambayo kwamba umetulingania sisi na watu wetu ambao kwamba wako nyuma yetu. Wa hadhihi sadaqatuna fakhudh minha, na hii ndio sadaka yetu. Maana wakatoa sadaka ama zaka, ni haki ichukue Saidina Ali isaidie watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma raja ila Rasul sallallahu alaihi wasallam, baada alipomaliza kufanya kazi hiyo akarudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fawajadahu bimakkata fi hijjatil wada'i, na hakumpata Madina, akampata Maka Mtume akiwa katika hijjatul wada'i. Ali baada ya kurudi akakutana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mtume hakuchoka, akatuma tena masahaba wengine waelekee huko huko Yaman. Sahaba aitwa Muadh bin Jabal, huyu alimtumiliza sehemu a'la al-Yaman, north mwa Yaman, kaskazini mwa Yaman. Muadh bin Jabal alitumwa aelekee huko na Mtume. Wa Aba Musa al-Ashari, akamtuma huyu Aba Musa al-Ashari ila asfalihi, south mwa Yaman. Huyu alielekea north, huyu akaelekea zake south kwa ajili ya kutangaza, kueneza kalimatu ya la ilaha illa Allah. Hiyo ndo kazi ya Bwana Mtume Muhammad. Alijitolea maisha yake yote, hakuna siku amestarehe, bali mawazo yake, fikra zake, anawaza vipi watu wote ulimwengu mzima watapata la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kabla hajawatuma pia hawa Muadh na Aba Musa al-Ashari, aliwahusia nasaha, na nasaha miongoni mwa waliohusia aliwaambia yassira wala tuassira, fanyeni wepesi mkishafika kwa wenyewe huko katika ardhi za watu, msifanye dini ya Allah kuwa ni mzito, mkaweka mikazo mpaka mtu akaogopa kuingia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali fanyeni bishara, ipeaneni habari mzuri, fanyeni wepesi katika mambo, msifanyane uzito, msiwafanyie watu uzito. Mtume alipomaliza akamgeukia Muadh bin Jabal akamwambia, Muadh, nakwambia haya maneno. Maneno gani Mtume alimwambia Muadh? Ambia, innaka satati qauman ahla kitabi, watakuijilia wewe watu wa ahlul kitab huko. Fa idha ji'tahum, ukiwejilia wao ukapambana na wao, fad'uhum ila an yashhadu an la ilaha illa Allah usitake lingine, walinganie wao tu katika kilma cha la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Fa in ata'u laka bidhalik, haya maneno Mtume amemgeukia Muadh anamwambia, wakikubaliana na wewe na wakakusikiza wakaliamini hili neno la kauli la ilaha illa Allah, fakhbirhum anna Allah qad farada alaihim khamsa salawat, wape habari wao kwamba Mola amewaamrisha wao swala tano, kila yaumin wa laila, kila siku na usiku. Fa in hum ata'u, pia nalo wakalikubali wakalitii, fakhbirhum anna Allah qad farada alaihim sadaqatan, Tukhadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqaraihim, waambie kwamba Mola amewafaradhishia juu yenu kutoa sadaka inayochukuliwa kutoka kwa matajiri wao na kurudishwa kwa mafukara wao. Angalia maneno na mipangilio ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amweleza Muadh bin Jabal, fa inhum ata'u laka bidhalik, pia nalo wakalikubali hilo, fa iyyaka wa karaima amwalihim, usitake mali zao wewe, usitake heshima zao watu wakuheshimu. Wakishakubali haya niliyokuambia Muadh, basi hilo latosha. Usizengee heshima tu wakuheshimu ama utake mali. Mtume mwisho akamwambia wattaqi da'wata almadhlumi, uogope dua ya mtu aliyedhulumiwa. Fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijab, hakika dua hiyo kati ya huyo aliyemdhulumu na kati ya Allah subhanahu wa ta'ala haina pazia. Uiogope sana. Ogopa dua mtu ambaye kwa amedhulumiwa, awe ni Muislamu awe si Muislamu, akinyanyua mikono akamwambia ya Rab, fulani amenidhulumu, basi mtu huyu akiomba dua haina hijab, direct Mola Allah subhanahu wa ta'ala atamjibu. Haya maneno ni Mtume alimwambia Muadh bin Jabal akiwa anaelekea sehemu za Yaman. Sasa tutakuja kuona mbele mambo gani yalifata baadaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufanya. Tutakomea hapa katika kipindi chetu cha tarehe, sira fupi ya kumjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na usichoke kutufuatilia. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.